Mpaka sasa umeshaona mwelekeo wa gemu ya leo na ukumbi wako kama unavyoona ushaanza kutapika.
Ndio. Lazima waje, lazima waje. Mimi ni habari ya mjini.
Ukiwa kama nani mmiliki wa nani wa ukumbi, huu mchezo umeupokeaje?
Ndio. Huu mchezo naweza kusema nimeupokea vizuri. Hapo awali ulikuwa mchezo usichezwe, na ratiba ile nimeipata kutoka saa 5 kamili kwenye peji ya Simba iliandikwa last match, nikaamini hii mechi ipo, na nilipoenda kwenye peji nyingine nikakuta Ahmed Ally naye mposti kile kile kitu. Kwa hiyo hiyo mechi lazima wacheze, na wasipocheza niliona tu kwanza, mara ya kwanza walikimbia ile presi ya kuhojiwa siku ya jana. Kwa hiyo pale lazima faini iwepo, na hisi itakuwa ni kama milioni 5. Na baada ya hapo sisi kama wadau au mashabiki tumefurahi kwanza mechi kuwepo siku ya leo, kutokana na jinsi tulivyolipia visimbuzi vyetu. Nadhani mwandishi unajua tunapata changamoto kubwa sana, na sio sisi tu, hata media hizi Azam yenyewe inayotuongoza inapata shida sana, na kuja kwake kwa mechi ni moja ya fursa nzuri katika biashara zetu.
Kwa mtazamo wako, marefali kutoka nchini Misri wanakwenda kumchinja nani hao?
Marefa wale walivyokuja hawajaja kama kwa ajili ya upendeleo, wale wanakuja kuchezesha mechi, na hii ndio maana inaitwa dabi ya Kariakoo. Wameshaona marefa wetu wanafeli vitu fulani, na mie huwa nawaona marefa wanafeli vitu kama yani vichache tu, lakini sio kwamba ni marefa wabovu, lakini wanakuja kama vile na nani matokeo yao mkononi. Lakini kuja kwa marefa kutoka Egypt kule naonyesha kwamba hii mechi itakuwa ni kubwa, na tuwe na imani na refa ambaye atachezesha mechi itavyotokea ndio vile vile, maana tumemwita sisi wenyewe aje achezeshe hii mechi ya dabi ya Kariakoo.
Ni Simba au Yanga ananyanyua kombe?
Kusema Simba au Yanga ananyanyua kombe, ndugu mwandishi, hapo tunaweza kaangalia, tusubiri dakika 90. Dakika 90 zitaongea. Nadhani naijua mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini kama watatoka sare Young Africans ni bingwa, na kama watashinda Simba anaweza akachukua kombe, kwa sababu pointi zao zilizopo ni 79 kwa 78, ni pointi moja nyuma ya mpinzani wake, na pointi moja nyuma ya mpinzani wake ni vile vile tu, yani gap lipo ni pointi moja. Kwa hiyo pale Simba kama atatoa sare silione kombe kama ananyanyua, na endapo Yanga atalazimisha kutafuta sare, navyoijua Yanga mimi na moto utawaka. Nayo Simba sio kama ni mbovu, ukimwona kule Elie Mpanzu na huku ukiwaona Yanga wanaye Pacome Zouzoua wanaotamba nao, na mechi zilizopo za mwisho hizi Simba amestruggle sana kupata matokeo dhidi ya Kagera ambayo imeshuka daraja, Yanga akiwa amembamiza mwenzake huyu Dodoma Jiji goli 5-0. Naonyesha kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga ni hatari zaidi, lakini mpira uko hivyo, tuende tukashuhudia dakika 90 tutaongea nini siku ya leo.
Pembeni yako yupo nani sister hapo, mgee kipaza tu.
Ndio.
Njoo tuongee kidogo.
Nadhani
Kidogo tu, mpe kidogo. Naona ni shabiki wa timu gani? Wa Simba. Njoo sasa tuongee kidogo. Mpe kidogo tu.
ndugu mwandishi, haya mambo yanahitaji kulipwa hali ya juu, kwa sababu inahitajika confidence. Kama una confidence huwezi kuvifanya hivyo vitu, huwezi kuvifanya. Mtu anaweza akaongea nje tu, mimi na mwongeaji, lakini akifika mbele ya kamera au ndugu ya mic hawezi kuongea chochote.
Leo kuna matukio mengi.
Ndio,
Tuna kombe kutolewa, kuna mchezaji bora, sana sana tunasema ni mfungaji bora.
ndio, ndio, ndio.
Mpaka saa hizi tukiangalia hawa ndio yuko juu. Mpaka mwisho wa mchezo, tathmini yako wewe nani hiyo hicho kiatu unamvisha nani?
Kwenye nafasi ya nani mfungaji bora, Jeshi Ahoua ana nafasi kubwa ya kubeba. Simuone mtu anaweza akatikisa kufikisha goli 16, japo kuna nafasi nyingine naiona kwa Pacome Zouzoua akiwa ana assist 11, ndani ana assist 9 na magoli 11. Jeshi Ahoua naye vile vile ana assist 9 na goli 20 na goli 16. Navyoiona Jeshi Ahoua anaweza kunyakua nafasi ya ufungaji bora, hata uchezaji bora unavyoiona nafasi kwake inaweza akapewa.
Asante, nikutakie siku njema.
Nashukuru sana, bango limeitika.
Naona.
Jogoo alio hapo nimeandika kwenye bango, jogoo liliowika mara tatu lichinjwe leo jioni. Nadhani unajua maana yangu.
Jogoo lililowika mara tatu, je, ni lipi? Tusubiri ndani ya dakika 90, maana Machi 8 mtu alikuwepo hayupo, hii ikaja tena 15 mtu hayupo, na leo tena ni tarehe 25, lazima jogoo achinjwe leo.
Asante, siku njema.
Asante.